Lakini mlima huo nimekuja kuona kama ni mlima mdogo usioonekana mbele za Mungu. Kwa kweli alinitia moyo, na mpaka siku ya leo naona niko mbele za halaiki hii nikitukuza jina la Mungu kuwa ni mkubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana, nawapenda sana, maana nashukuru kwanza kupata neema siku ya leo, maana sikutegemea kama ndio mimi mwenyewe,
Na umependeza baba, umependeza.
sikutegemea kabisa. Kweli nilienda hapa, yani kila mara na joy, mchungaji ananipigia simu, kijana wangu, hebu njoo hapa, na asubuhi saa 11 na nikampata na joy hapa, nilikuwa nafuata maelekezo, akiniambia ni hivi, naenda kama hivyo hivyo alivyoniambia.
Haleluya.
Yaani katika hii swala mimi mpaka leo mimi nasimama mbele zenu hivi, nashukuru kanisa kweli mmenipa nguvu, kwa sababu hii swala haikuwezekana, ni kwa mtu wa kawaida kawaida, akinikuta akaniambia, kweli ndio wewe unafunga harusi, inawezekana kweli kijana? Nikamwambia mimi nafunga harusi jamani. Mimi mpaka saa ingine nikikaa hivi nafikiria ni mimi kweli ndio, kwa sababu saa ingine haikuwezekana, ni kijana tu akaniambia una kazi gani wa kuja kufunga harusi wewe? Mimi nimeshindwa, wewe utaweza? Nikamwambia mimi nitashindwa, mimi naweza. Kama wewe umeshindwa mimi naweza. Lakini nikikaa nikifikiria mpaka isara nilikuwa nikija tu yani nikifika kanisani kweli mimi nikakuwa nawaza tunasema kweli nitaweza kweli hii swala, maana mwenyewe nikienda hivi yani kuanzia kamati ilivyoanza mimi namkuta mchungaji akaniambia, mimi njoo hapa. Mimi nakuja hapa, mimi ananipa maelekezo akaniambia ndio kamati inaanza. Nikamwambia mchungaji ndio, sijui hata sijui itakuwaje. Akaniambia usiogope, hiyo sio kazi yako. Kweli yani nilivyo.
Tena kwa msichana wangu ambaye ni mtoto wa mwisho, mtoto wangu wa nne kufaulu darasa la saba, ambaye nilikuwa sitarajii. Kwa kweli nilikuja kumwambia baba mengine, Mungu anatenda mengine.
Haleluya. Yes.
Unapokiomba gari, ukipata baskeli, pokea kwa jina la Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Mimi mtoto wangu Jessica alikuwa anasoma Kiurei. Jessica tulipokea majibu yake ya mtihani, alipata A. Tukawa tunamtafutia shule. Hatimaye juzi walipopangiwa shule, mtoto wangu amechaguliwa, anaenda Mwanza. Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu wa mahali hapa, maana sijawahi kuona, sijawahi kusikia.
Haleluya.
Nikasema napokea kwa niaba ya Jessica. Ashukuriwe Mungu wa New Chemchem. Ananifuta machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nampenda pia mchungaji. Kwa majina yangu naitwa Rehema Wilson Mole, mume wangu anaitwa John Elias Kivuyo. Mtoto wangu anaitwa Jaden John Elias Kivuyo. Namshukuru Mungu, nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo sana nilipokuwa mjamzito. Maana siku ambayo sitembei naumwa na tumbo. Nikahudhuria mahali hapa nikiwa naombewa kila siku. Namshukuru Mungu, japo nimepita mapito sana nilipokuwa mzazi. Kwanza nilipokuwa mjamzito, nilipokaribia kujifungua, tulibishana na mume wangu, nikaondoka kwetu. Nilipoondoka kwetu nikaenda kujifungua nyumbani. Kabla sijajifungua, niliambiwa ninatakiwa kujifungua kwa operation, maana sina nguvu ya kumpusha mtoto. Nilituma message kwa imani, nilimtumia baba message kwamba naomba uniombee, niko Kaloleni, nimeandikiwa kujifungua kwa operation, na mimi sitaki kujifungua kwa operation. Nilikaa siku Uchungu unaniuma lakini sijifungui. Daktari akapita akaniambia, dada, nenda operation kabla mtoto aje. Unataka kumuua mtoto kilichoko tumboni na wewe ufe? Nikamwambia hapana, sitajifungua kwa operation. Kama mtumishi huko na mchungaji huko wa Chemchemu, sitajifungua kwa operation. Mamangu akaniambia kubali kujifungua kwa operation. Nikamwambia mama, hapana.
Nina.
Nilikuwa na sali New Chemchemu, huyo mtumishi alikuwa akiniombea, japo wazazi wangu ni Waluthera na walikuwa wakiamini, walikuwa wanajua nitajifungua kwa operation.
Yeah. Ndio.
Niliteseka sana nikiwa mjamzito huyu mtoto, ana siku sijalia naumwa na tumbo. Nikamwambia Mungu, nimeteseka nikiwa mjamzito, leo tena naambiwa nikajifungua kwa operation. Niko nyumbani kwetu nimegombana na mume wangu, nikatuma message, ilikuwa saa 10, saa 11 na karibia saa 11 asubuhi, nikatuma message nikasema, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, naomba uniombee, nimeandikwa kujifungua kwa operation na mimi sitaki kujifungua kwa operation. Nikakaa nikakaa, uchungu ukachachamaa, niko leba, nikaanza kumpushi mtoto, nikaja nikachukuliwa, nikapelekwa, nikajifungua kwa njia ya kawaida, nilijifungua salama. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Kingine tena, naomba tu mchungaji aniombee kwa sababu nina mapito sana kwenye ndoa yangu. Nilirudi kwa mume wangu nikiwa mzazi. Mwezi mmoja nilirudiana na mume wangu nikarudi kwangu. Sijakaa sawa, nikapishana tena na mume wangu nikarudi kwetu. Juzi tu hapa ndo nimerudi, lakini namwambia Mungu kukanyaga mahali hapa na hii sadaka ikanitetee na ndoa yangu na mume wangu na kazi ya mume wangu. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Simama na sadaka. Tuweke sadaka zetu pale. Mabusi. Tuweke sadaka zetu pale. Nafikiri yule mnyama ni sadaka baba. Sio sadaka huyu. Ndio. Simama naye hapa. Abel. Simama hivi na mama. Sogeni hapa wote hii familia. Kanisa zima nyosha mkono kwao. Kanisa zima sema Bwana Yesu, kuanzia sasa kila furaha walio nayo tunahitimisha tukisema mtoto wa kike na kiume watatoka kwao katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. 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 Wow. Haleluya. Amen. Barikiwe na Yesu. Lete mzee kidogo. Haleluya. Sasa mtoto, shika sadaka kwenye tumbo lako, shika sadaka ishike hapo. Ikiwa natamka katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyokuwa imepigwa kinyume na wewe, mauti iliyotengenezwa kwa siri, Jesus. Pepo! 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 Unaichelewesha maneno ya familia. Toka na uachie heshima yake. Toka na uachie heshima. Ile heshima iliyoko ndani yake lazima irudi, lazima irejeshe, lazima iachiliwe, lazima, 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 lazima. Baba, katika jina la Yesu, natamka mafuta kwao, utajiri kwao, ukuu kwao, haki itendeke na utukufu ukatokee. Bwana, kumbuka ni miongoni mwa watu waliotangazwa kuwa kimataifa wa Tanzania. Baba, na binti yupo katikati yao. Maroho inayochelewesha, vifungo vinavyomnyima mtu asifanikiwe, vifungo vinavyomshambulia mtu kwenye maisha, vimwachie mtoto sasa. Poromoka, toka, achia kila ulichokuwa umetengeneza kwake hakitatawala kwake, katika jina la Yesu Kristo, iwe kwake sasa. Kofi kwa Yesu Kristo. Mbarikiwe na Bwana. Makofi tena kwa ajili ya kanisa zima.
Hebu kama unamwamini Mungu wa Bwana majeshi yuko pamoja nasi, hebu tupungie naye, fanya na naye, fanya na naye kabisa kwamba Bwana yuko hapa.